Masomo ya Misa Jumamosi, Agosti 28, juma la 21 la mwaka. Leo ni kumbukumbu ya Bikira Maria. Somo la kwanza likiwa linatoka katika kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 9 hadi ya 12. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 9 hadi ya 12. Katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Kwa maana mnafanya neno hili kwa ndugu wote walio katika Makedonia yote. Lakini twawasihi ndugu zaidi sana, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe, kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura 25 aya 14 hadi ya 30. Yesu aliwaelezea wanafunzi wake mfano huu. Mtu aliyetaka kusafiri aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vilevile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafunika chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na u mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na umwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, uliyejua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya, basi imekupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata yaliyo yangu na kwa faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichokuwa nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Neno la Bwana.